Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Asante. Na kwa majina naitwa Jackson James, naishi Kawe na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza ni roho ya zinaa ambayo imenisumbua sana zaidi ya miaka 7.
I've been suffering
Na hiyo roho ya zinaa kweli ilikuwa inanisumbua sana, kwamba kiasi kwamba hata mwanamke yoyote ambaye ni binti anaonekana vizuri tu alikuwa apiti mbele yangu, lazima huyo akashaondoka.
in the spirit of adultery for a long time. To an extent,
kwa hakuna anayekatisha mbele yako akatoka salama kwa miaka,
Hakuna analiyokuwa anakatisha.
to an extent I was sleeping with every lady that was
Nikishamwangalia nikuona tu huyo anaongea lugha ambayo sielewi, naingia kwenye Kiingereza.
na hiyo hali imekusumbua kwa miaka 7.
in front of me.
Zaidi ya miaka 7.
For more than 7 years, I've been suffering in
Baada sasa ya maombi Yesu amefanya,
Kwa baada ya kuja hapa Ngomeni, kanisa ya Ngomeni, Mungu kanifungua hiyo roho imetoweka kabisa.
that situation of adultery, in that spirit of adultery.
imetoweka kabisa.
Ndio.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa. Shuhuda pili,
Adultery.
Shuhuda ya pili ni kuhusu masturbation ambayo ni kujichua. Na hiyo roho baada ya kutoka kwenye roho ya zinaa, then bado roho ile ya masturbation tena ikuja tena, sema hata hapana, lazima nije tena mara ya pili ambayo ni roho ya kuzichua ambayo ni masturbation.
My second testimony,
kwa manake roho zote mbili zilikuwa zinakusumbua,
Inanisumbua. Lakini baada ya kutumia mafuta hapa kanisani na chumvi na maombi, ya hiyo roho imetoweka
tortured for a long time with the spirits of performing masturbation for a
nayo
kabisa
long time.
imetoweka.
kabisa.
But after using the anointing
Ushuhuda wa tatu,
Shuhuda wa tatu, pale napoishi nyumbani pale kuna mama moja hivi jirani ambayo alikuwa ananisumbua sana, yani kuhusu aniende kanisani kwake, ambapo nikafanyaje nikasali kanisani kwake, lakini mimi nilikuwa sipendi, yani sababu tayari ngome ya Yesu nishapata, sasa kuna nini, kuna mambo gani tena kwenda sehemu nyingine tena.
oil from church, I'm totally delivered from those spirits. My third testimony,
Lakini sasa yule mama alinisumbua sana hadi nilivyoenda kule mara ya kwanza, mara ya pili tunasali, naona baba Kuhani Musa Richard Mwacha kaja mbele yangu kabisa wazi wazi, nasema ye. Pale pale sasa mimi naanza kuomba na niangalia macho makali kabisa, nasema nafunga macho na niangalia, naangalia na niangalia, nasema basi hapa safari ni kwenda Ngomeni tena, hakuna cha kubaki tena.
kama baraka zako ziko ngomeni, unapoenda popote Yesu atakufuata kule kule. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
when I was praying and was looking at me for a long time, and I got a revelation that my blessings at Ngomeni, and I came back here for prayers.
Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni. Kwa jina naitwa John Martin na shuhuda moja.
I have one testimony.
Baada ya kugusa msalaba na kutumia chumvi ya siku 3, niliomba, baadhi ya maombi niliyoomba nilikuwa ni kupata kazi, lakini cha kushangaza mimi mwenyewe sikupata kazi, bali mdogo wangu ndiye aliyepata kazi. Na nilimwomba Mungu kwamba kila tukio linalofanyika kijijini nami niweze nipate kujua kwa namna moja ama nyingine.
Kwa baada ya maombi mdogo wako amepata kazi
Ndio.
After attending prayer sessions,
na yale matokeo kijijini yameanza kujulikana moja baada ya jingine.
Ndio.
Ungeongeza tu makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
touching the cross of Jesus Christ and using the anointed salt for 3 days, my sibling was able to get a good job.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Filomena Maria na shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza, naishukuru madhabahu hii kwani imemwokoa babangu kwenye adhabu ya kifo.
I have two testimonies.
Kwa sababu nilipigiwa simu mwezi wa 11, nikaambiwa babako amezidiwa, ana hali mbaya, haongei, asemi, yani amelala hapo hafanyi chochote.
I thank God. Through this altar, my father was redeemed from the spirit of death.
Alikuwa amekata kauli kabisa, wala hajiwezi kwa lolote.
Alikuwa KCMC hospitali. Nimefika nikakuta amewekewa oxygen. Akawa amemwachia mama ujumbe, akamwambia wapigie watoto wangu simu wote waje ili niwaage mimi niondoke. Nilipofika pale, kabla sijatoka huko nikaja hapa Alhamisi nikanunua mafuta ya mfuniko mwekundu nikaondoka nayo Moshi. Nimefika pale babangu yeye hapendi mambo ya makanisa ya kiroho. Kwa hiyo mimi nikawa nafanya vile vitu kwa vitendo tu, nikifika namchua, nafanya nini, namwekea kwenye chakula, kila kitu. Baada ya siku 3 babangu akanyanyuka, akaanza kukaa, akaanza kuongea, akaanza kula.
Akaanza kutembea kunyanyuka mwenyewe.
And anointed from
Akaanza tembe.
Nyanyua tu mikono yako juu, piga mikono mizito.
this day to my father that was severely ill at KCMC
Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Baadaye ndio nikaanza kumsimulia, nikamwambia unajua aliyekuponya?
Hospital, he regained his strength to walk and he became totally healthy.
Akaniambia mimi sijui. Nikamwambia kuna kuhani mmoja anaitwa Kuhani Musa. Kwa wapi huyo? Nikamwambia yuko Dar es Salaam.
He wasn't a believer, But when he was healed, I explained to him
Sasa nitafanyaje nimuone? Nikamwambia utakuja tu utamuona. Akaniambia kweli namshukuru kijana, Mungu amweke mahali, yani amweke mpaka amweke, maana nilikuwa nakufa.
how I was able to help him and told him that there is a man of God that in the place where I
Kwa baba akawa amepona.
Amepona kabisa.
worship,
Shuhuda ya pili.
Shuhuda ya pili, na mwanangu toka akiwa form 2 alikuwa na vidonda vya tumbo.
that altar, he was healed.
Kwa hiyo sasa hivi yuko chuo kikuu mwaka wa pili. Mwezi wa 8 mwaka jana nilikuja hapa nikachukua bahasha ya ufungulivu, nikatoa sadaka.
Testimony. My child was suffering from peptic ulcers since Form 2 up to the moment that is at university level.
Baada ya wiki mbili wiki tatu hivi nikampigia simu nikamwambia vipi, akaniambia mama, yani vidonda mpaka sasa hivi nakula pilipili, nakula maharage, nakula kila kitu.
Kapona kabisa.
Nimepona.
Ongeza tu makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Is totally healed from peptic ulcers that were
Sema tena amina kubwa.
Shuhuda nyingine, huyo huyo mwanangu akaniambia mama, mimi huku shuleni sielewi.
torturing his life for long.
Nikatoa tena sadaka nyingine. Alipofanya mtihani wa mwaka wa kwanza wa chuo, alikuwa mwanafunzi bora wa chuo mwaka wa kwanza Mbeya University.
I thank God
Kaongoza chuo kizima.
Chuo kizima.
Ungenyanyua tu mikono yako juu kapiga mikono mizito na vigelegele vingine vikubwa.
through giving out offering to the altar, my child at University of Mbeya was able to become a best student.
Baraka za Yesu Kristo angomeni. Kwa jina naitwa Theodosia Mushi na ushuhuda mmoja.
I have one testimony.
Mimi biashara yangu ilikuwa inayumba sana.
My business was not stable.
Wakati kwanza tangu nilivyoingia kanisa hili sikuwahi kutoa zaka. Baada ya kuingia Ya, ulikuwa mbaya.
Kwa sababu ya uchumi ulikuwa mbaya.
Nilivyotoka yale mafuta ya mfuniko wa zambarau ya agano, nikaingia agano na Mungu. Nikamwambia Mungu wangu, Bwana Yesu wa ngome hii, naingia agano na wewe, naomba unipe pesa niweze kukujengea madhabahu pamoja na sadaka nyingine. Nikamaliza ule mwezi wa 10 mwishoni, ilikuwa ni mwisho ni siku ya kutoa kodi. Nikawa sina hata hela ya kutoa kodi. Nikawa nimekata tamaa kabisa. Ikabidi niende kwa jirani yangu nikamweleza, akanipa kodi. Na wakati huo na keshi 500,000 na nadaiwa 600,000. Nikachukua ile kodi nikaiomba, nikapiga magoti nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, hii kodi natoa ya mwisho. Natoa ya mwisho. Mungu wa Musa kuhani, unayeponya magonjwa sugu na kufufua wafu. Naomba ukafufue uchumi wangu kuanzia leo.
Baada sasa ya maombi hayo,
Baada ya maombi yale, kuanzia kesho yake nikaja kwenye ibada. Kuanzia siku ile ya Jumatatu, Mungu alinigeuzia kibao. Hakika biashara ilibadilika kwa namna ya tofauti. Imekuwa kubwa kiasi kwamba nilianza na mtaji wa 500,000 na daiwa 600,000, lakini sasa hivi biashara imekuwa ni kubwa mpaka na miliki store sasa.
Ya kwako mwenyewe.
Ya kwangu mwenyewe.
Nyanyua tu mikono yako juu, piga mikono mizito, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa. Kwa uchumi umefunguka.
Business is prospering well.
Nashukuru Mungu, uchumi umefunguka mno mpaka nashangaa.
I am financially stable right now.
Ongeza tu makofi mazito na vigelegele vingine vikubwa.
I thank God. I'm amazed through
Baraka za Yesu Kristo ngomeni. Kwa majina naitwa Priska Graham, nimetokea Manzese Tip Top.
the work of God in my business.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Niliteswa sana na kifua cha pumu tangu mdogo, na miaka 7 mpaka sasa hivi na miaka 40.
I've been suffering from asthma since my childhood.
Kimenitesa muda wa miaka 33. Lakini cha pumu.
Kifua cha pumu.
Kupitia maombi ya kwenye redio ya usiku, nashukuru Mungu kanifungua, nimepona, sasa hivi naendelea vizuri.
The moment. Through prayers that were ongoing through the radio stations, I thank God that I'm totally healed.
Pumu imetoweka.
Yes.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.